Bwana. Oh, kuoshwa, kuoshwa. Yesu, asubuhi ya leo Bwana Mungu wa mwanzilishi, tunaomba Baba utuoshe na damu yako Bwana, tuoshe na damu yako Baba, tuoshe na damu yako Bwana, tuwe safi katika mioyo yetu Baba. Oh, kuoshwa Yesu, twahitaji kuoshwa na damu yako Baba, tuoshe na damu yako, tuwe safi Bwana katika njia zetu Baba. Yesu, tuoshe na damu yako asubuhi ya leo Bwana, tuwe safi mbele zako Bwana. Oh, kuoshwa Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema Bwana. Tunakuinua Baba asubuhi ya leo, Mungu wa mwanzilishi. Baba, tunaomba kuoshwa na wewe Bwana. Damu yako Baba ituoshe, damu yako Bwana ituoshe asubuhi ya leo, mchana wa leo Bwana Yesu, tuoshe na damu yako. Oh, kuoshwa Baba, tuoshe na damu yako Bwana. Asubuhi ya leo tunahitaji kuoshwa na damu yako Baba. Tazama Yesu, hatuwezi Bwana. Baba, utusaidie tuwe safi, tuoshe Bwana, tuwe safi Baba, njia zetu ziwe safi Bwana. Oh, kuoshwa, kuoshwa Baba, tuoshe Bwana, tuwe safi mbele zako Mfalme. Baba, tuoshe Baba, tuwe safi mwana wa Mungu. Baba, tuoshe na damu yako Bwana, njia zetu ziwe safi, maisha yetu yawe safi Bwana. Oh, kuoshwa Baba, tuwe safi mfalme wa amani Bwana. Sante Yesu Baba, tusaidie Bwana, tuwe safi, maisha yetu yawe safi Bwana, kazi zetu ziwe safi Mfalme. Damu yako Baba utuoshe Mfalme, damu yako ituoshe Mungu wa mwanzilishi. Oh, kuoshwa Yesu Baba, tuoshe Mungu wa mwanzilishi, tuoshe Baba, damu yako Baba iliyomwagika pale msalabani Baba ituoshe, ioshe njia zetu, ioshe Baba maisha yetu Bwana. Oh, kuoshwa, kuoshwa Yesu, asante Bwana, tuoshe mfalme wa amani Bwana, tuoshe Yesu Kristo Baba, tuoshe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Damu yako iliyomwagika pale msalabani Bwana ituoshe, damu yako iliyomwagika pale msalabani Bwana ituoshe Baba, tuoshe mfalme mwema Bwana, tuoshe Baba na damu yako mfalme, Mungu wa mwanzilishi Baba, tunahitaji Bwana utuoshe Baba, osha maisha yetu, osha njia zetu Bwana. Damu yako mfalme ikamwagike juu yetu Baba, iliyomwagika pale msalabani. Damu yako takatifu mwana wa Mungu ioshe dhambi zetu, ioshe kazi zetu, ioshe njia zetu mfalme. Asante Mungu wa mwanzilishi, maana wewe unaweza Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tumekuja mfalme, ili Baba ututakase Bwana, ututakase na damu yako mfalme. Asante Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe Baba. Uinuliwe, upewe sifa na utukufu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa kutuosha Yesu Kristo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, imeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa.
Put his word in the side his servant.
Akamwagiza, enenda ukaambie watu wangu namna hii, wafundishe namna hii, waonye neno hili.
And he instructs him, "Go and tell my people this word, and teach them this way, and warn them this way."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waongoze namna hii.
And guide them this way.
Sasa yeye anakuja akiwa na neno Mungu tayari amempa kwa ajili ya maisha yetu.
So he comes here having the word. Already he has been given for the sake of our lives.
Ndio maana uwe na njaa kule ndani ya kusikiliza.
That's why you should be hungry in your heart of listening.
Kila mtu anakuja kusikiliza na kuchukua kilicho chake,
Everyone is coming to listen and take what belongs to you.
maana linazunguka hilo neno, linakumbusha yule yale, linakumbusha yule yale, linakumbusha yule yale.
Because the word goes around, reminding this one that one, and it reminds this one that, and it reminds this one that.
Hao wanasikiliza kwa mtandao
So there are some who are listening, they're live streaming, they are very much surprised.
wanashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanashangaa sana tena, kumbe neno hilo limeleta baraka kubwa sana.
They are surprised very much. And again, this word has brought up a very big blessing to them.
Utaona mtu amepiga simu kutoka mbali
You find that somebody is making a call from very far
na anaongea maneno yaliyonenwa Jumapili, anaongea maneno au shuhuda aliyoupata siku ya Jumatano.
and is speaking some words which were spoken on Sunday. He's speaking some words or maybe a testimony which he got on a Wednesday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia yuko mbali kabisa, lakini kwa kuwa alikuwa na mzigo na nia ya kusikiliza, akapata neno lake.
So you see, this guy is very far from here. But because he had the burden and the mind of listening, he got his word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapata neno lake.
He got his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko mbali kwenyewe, lakini ukisikiza anaungama dhambi au kunena maneno aliyoyasikia Mariakani
He's very far. But when you listen to him, he's confessing a sin, he's speaking some issues which he had from Mariakani, which was spoken by the servant of God, maybe on a Wednesday or maybe on a Sunday.
yakinenwa na mtumishi wa Mungu, aidha Jumatano au Jumapili, na yuko mbali kwenyewe.
And he's very far from here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.